Bwana, you are watching new show in town, Swahili Drive, all the way from South Africa, na hii ni kwa diaspora ambao wanaongea Kiswahili duniani. Jana tulikuwa episode 1 na uliweza kuona jinsi ambao xenophobic attack jinsi ilivyotokea, na mwanangu hapa co-host alivyoweza kuchambua vile ambavyo haya mashambulizi yanavyoweza kutokea na source yake haswa inakuwa nini. So today tunakuja tena kivingine, au sio bwana? Roman Emmanuel Mgombele ndiye naongoza jahazili ama balozi wa wasafiri duniani, na asante sana kwa wale wote ambao wanatusupport since day one mpaka leo hii bwana, bila kusahau serikali yetu ambayo inazidi kutupa passport za washikaji kusafiri na kuweza kujifunza maisha ya nje.
The Tanzania Immigration Services Department was established under Section 4, Subsection 1 of the Tanzania Immigration Amendment Act, Cap 54 of 2016. Its core functions include the facilitation of entry and exit of people in the country, issuance of passports to Tanzanian citizens, issuance of resident permits to foreigners residing and working in the country, as well as receiving and processing applications regarding Tanzanian citizenship.
Visa normally is used as a tool or a mechanism for controlling people to enter the country. And once a person is issued a visa, it's not a warranty to enter the country.
Kama unafikiria kwenda nchi yoyote duniani na hasa hapa AfrikaKusini, tuna sheria zetu ambazo tunaishi nazo na labda unabidi uzijue nini hasa ambacho kipo hapa, ili wakati unapoanza kuja kwenye kichwa chako uanze kuelewa, au sio bwana? So leo tuna kitu kingine very different and very interested, au sio bwana? I think utaenjoy sana hii. Asante sana kwa serikali ya Tanzania kwa sababu inatoa vibali kwa raia wake ili waweze kwenda kujifunza maisha mengine kule ambapo wao hawajategemea. Kama kawaida, before I give you what we have on the table, mwanangu co-host wangu inabidi naye akusalimie kwanza. Ni aje? Salimia wadau mwanangu.
E bwana, kama kawaida nakwenda kama Jimmy Felo.
E bwana, tunaye Jimmy Fellow as usually, mzee wa my experience, au sio bwana?
Yeah.
So nilianza kukupa insi ya kisa cha Marekani pindi unapovuka pale. So today tunaangalia maisha ya South Africa kwa wageni ambao wako hapa, inapofikia wakati kwa mgeni awe mwanamke au mwanaume na akapata mtoto hapa, whether amepata mtoto na South Africa, yani na South Africa au amepata mtoto na mgeni mwenzie, je, yule mtoto anakuwa raia wa nchi gani na vibali vinakuwaje? Hapo utakwenda kujifunza, kwa sababu hata serikali yetu nayo kuna jambo lake hapa ndani. Je, South Africa system yao ikoje? Bwana ni aje?
Poa, inakuwaje?
Mambo anasemaje?
Ah, shwari kama kawaida.
Kama kawa, una watoto hapa nchi hiyo, umebahatika kupata watoto?
Ya, ndiyo
Watu labda jana hatukuwaambia kilichotokea, au sio bwana? Una miaka mingapi experience yako nchini AfrikaKusini?
bwana, over 15.
Over 15 years.
Yeah.
Bwana, una mengi ya kuzungumza, una mengi ya kuwaambia.
Yani na mengi sana bado yapo njiani, yanakuja mengi mengi mno.
Jimmy Fellow, bwana, moja kwa moja tuanze kwanza na mada yetu ambayo tumeiweka on the table.
Yeah.
Mtoto anapozaliwa nchini AfrikaKusini, whether iwe mgeni kwa mwenyeji au mgeni kwa mgeni, anakuwa raia wa nchi gani? Tunaanzia wapi kwanza? Tunaanzia mimba inapoanza au tunaanzia kwenye mahusiano?
E bana, unajua mahusiano ni kitu cha kawaida sehemu zote, yanajulikana, lakini kuna utaratibu fulani unaendelea nchi hii.
Ndio. Okay.
Unapombebesha mimba msichana wa South Africa, kuna utaratibu fulani, hiyo ni kawaida yao.
Okay.
Awe mchumba wako, awe mpenzi wako, awe girlfriend, lakini hizo ni mila na desturi za wa South Africa, kabila zote, kutoa tu kabila moja ya warangirangi wa colored.
Okay. Okay.
Unavombebesha mimba mtoto wa kike au msichana wa kike South Africa, First of all inabidi ukalipe damage.
Mike, shika vizuri. Hiyo ni kacha hiyo na kawaida.
Hiyo ni kawaida yao.
Okay.
Hiyo damage haikosti hela nyingi, 3,000, 5,000, depend na mfuko wako ulivyo.
Okay.
Umeona?
Unailipa kwa nani sasa hiyo damage?
Kwa wazazi
Hebu tueleze kwa kutuelewesha ni unapompa mimba msichana wa ki South Africa na wanakwambia uende kulipa hiyo damage, unailipa kwa nani na inakuwaje mpaka wanakwambia uilipe?
hiyo damage, kwa sababu ndo sheria zao. Mtoto anapozalikiwa inabidi awe na surname yako wewe baba mtoto.
Okay.
Umeona? Unapombebesha mimba mtoto wa msichana wa South Africa inabidi umlipie damage kwa niaba, anapozaliwa mtoto achukue jina lako.
Damage
Usipolipia mwanangu, umekula kwako, mtoto achukui jina.
anakuwa anatumia jina gani sasa?
Jina la kwao upande wa mama, surname ya babake, surname ya babu yake.
Jina Okay. Culture ya South Africa au system inasemaje mtoto anapozaliwa?
E bana, mtoto anapozaliwa pale ndo wanapomregister kuhusu vibali, cheti cha kuzaliwa, umeona?
Okay.
Sasa usipolipa damage, kwa sababu mtoto anapozaliwa the following day mtoto inabidi atoke na cheti cha kuzaliwa.
Kwa nchi ya AfrikaKusini. On the same day. Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho wanachohesabia Wasauza kama Wasauzi ni surname.
Okay.
Umeona? Surname ile pale ndio kwao inabidi uilipie.
Oh, yani pale unalipia surname, yani jina la ukoo lile.
Unalipia surname, ndio ile unasikia unalipa damage.
Okay. Kwa unakuwa unaitwa na familia ya mwanamke kwao ili wakutambue.
Ndio.
Okay, endelea.
Unapolipia hiyo hapo damage, for example umelipa 3,000, 5,000, ina depend na mfuko wako. Mtoto anapoenda kujifungua unaitia pale hospitalini, inabidi ndio kasaini document.
Okay.
Ukisha sign document wanamruhusu mtoto, lakini baba mtoto peke yake.
Nani anayesaini document? Na peke yake. Ehe.
Unavosaini pale, the following day unapelekwa Home Affairs hospitalini.
Ambayo iko wapi? Jimmy Fellow. Unajua wewe unaongea na watu, ongee na mimi. Unanielewa? Waeleze watazamaji wetu ili waweze kuelewa step by step.
Kuna utaratibu fulani unafanyika.
Yes.
South Africa, hospitali zote walitia Home Affairs kwa niaba ya watoto wanaozaliwa kwa kuwatengenezea vyeti vya watoto.
Ehe. Okay. Okay.
Hamna kwenda sijui Home Affairs ofisini kwa niaba ya kwenda kuchukua sijui, wanakataa ile queue, mistari, kwa sababu bado mzazi una mtoto mdogo wa siku moja, uruhusiwi kwenda kutonda kwenye mistari.
Okay.
Kwa hiyo shule pale wameitia hospitali zote za South Africa. Unapofika pale inabidi wanafanyaje? Inabidi uregister kwa kusema upewe cheti cha mtoto anapozaliwa au wanasemaje, the following day when the baby born they have to, inabidi upewe, utafute cheti cha mtoto.
Okay. Okay.
Ndio system inaruhusu hivyo
Okay. Kwa hiyo mama ambaye amejifungua hospitalini, kabla hajaondoka hospitalini, inabidi ajaze taarifa za mtoto na taarifa za baba ili aweze kupata cheti cha kuzaliwa.
kama kawaida, ndio cha kuzaliwa
Pale pale hospitalini unaniambia kuna ofisi za uhamiaji ambao wameziweka pale pale za hapa South Africa.
hospitali zote ndio.
Okay, ehe, alafu inakuwaje?
Unapoenda pale kuregister, inachukuliwa kitambulisho cha mama. Umeona? Kwa sababu wewe baba kama huna kitambulisho kidogo hapo changamoto.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo inachukuliwa kitambulisho cha mama pale, wanaingiza details za mama. Na wewe baba ukiwepo pale, hata una passport ime expire bado tu, kwa sababu mtoto ana baba, umemlipia damage na anachukua surname yako pale, hawatizami pande zote mbili, wanasema tu upande mmoja, mama sana kibali. Kwa hiyo surname lakini itakuwa ya baba, na kusema surname ipite pale inabidi uproduce kitambulisho, uwe na pasipoti, uwe sijui na ile refugee paper, umeona?
Okay.
Kwa niaba iweje mtoto ijulikane baba yake anatoka wapi.
Okay.
Kwa sababu passport yako wewe ina produce like me I'm from Tanzania, umeona? Ile passport inakuja na surname.
Okay.
Wanachukua details katika passport za baba mtoto. Na details zile ndio majina yako, ulipozaliwa kwenye passport hiyo kama kawaida zipo. Wanaingiza kwenye system, mtoto anapewa cheti cha kuzaliwa same time. Mnamo dakika 5 10 tu mtoto anatoka na cheti.
Okay. Kawaida ya AfrikaKusini, mama tunamzungumzia mtu ambaye anazaa, aliyezaa na South Africa aliyezaa na mgeni, yani mwanamke wa South Africa aliyezaa na mgeni.
Ndio.
Mwanamke wa South Africa anapokwenda kusubmit document yake Home Affairs, kuna taarifa zake pale zinakuwa ziko tayari
Kama kawaida ID tu, kile kitabu cheti chake kinamwambia kila kitu.
ambacho inakuwaje yani?
Kwa sababu kile cheti ndio kimebeba information zake zote za ule mama, alipotokea, alipozaliwa, babake nani, babu yake nani, babu yake nani, vyote vipo katika system.
Okay.
Hamna sijui makaratasi kama nyumbani, sijui nani leta karatasi kutoka huku, sijui kule, hamna kitu kama hicho. Umeona?
Okay.
Hamna kabisa.
Okay. Kwa hiyo kwa utaratibu huo yani, mama taarifa yake inakuwa iko straight pale pale.
Kama kawaida.
Kwa hiyo wanachoangalia wao mzazi mmoja ni wa nchi gani, ili mtoto na kwanza kuna vyeti vya aina ngapi vya kuzaliwa
Pale kuna vyeti aina mbili ambavyo vya kuzaliwa, kuna cheti chao cha Wasauza kama Wasauzi, na kuna vyeti vya wakimbizi vya wageni.
ambavyo okay, vya wageni.
Umeona?
Aha.
Wageni na vyeti vyao viko tofauti na vyeti vya Watanzania vya wazawa, kwa sababu vyeti vya wazawa vinakuja katika yellow paper.
Okay. Yellow paper.
Cheti cha mtoto cha kuzaliwa kinakuja kwenye yellow paper.
Okay.
Cheti cha mgeni kinakuja kwenye white paper. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
E bwana, nitakwenda kukuonyesha hapa hiyo aina ya vyeti ambavyo South Africa imeproduce, ambavyo ukiwa South Africa kuna cheti chake na ukiwa mgeni kuna cheti chake. Kwa hiyo je, mtoto anayezaliwa kwa upande wa mama yake South Africa, baba yake Mtanzania, anakuwa raia wa nchi gani?
Anakuwa raia wa South Africa kwa sababu sheria inavyosema, inasema mtoto hapa, hata wao kwa wao wanalijua hilo. Mtoto ukimzaa na South Africa, mtoto anakuwa ni wa Kisauzi kwa sababu hata cheti anapewa ni full citizen.
Okay.
Ule ni full citizen. Maana yake kwa kifupi ni South Africa.
Okay. Okay.
Umeona?
Ah.
Wewe mgeni utabaki hivyo hivyo kuwa kama mgeni, na wala huwezi ukatumia mwanao akupe cheti kwa sababu wewe mtoto wako South Africa, kwa sababu take that advantage, I have a baby in South Africa, I can become a citizen. Forget, it doesn't work like that.
South Africa hawatumii hiyo advantage wewe wakupe kibali kwa sababu kutokea mtoto.
Kuna masharti na kuna law, inabidi ufuate sheria zinavyosema za nchi.
Okay.
Kwa hiyo mtoto ana uwezo wa kupa wewe baba kibali au a citizen anapoeneza miaka 18.
Okay.
Akiwa below 18, hapo nafasi hiyo huna, hata wana watoto 20 hupewi.
Upewe iko cheti.
Pewi.
Okay. Kawaida kile cheti unachopewa ambacho umezaa na South Africa, je, kuna gharama zozote ambazo unalipia?
Hulipia hata senti, hata senti moja.
Ulipia hata senti? Okay. Process za Home Affairs inakuwaje pale?
Pale unapoenda, kwa sababu tayari mama ni South Africa, anapoonesha cheti chake kila ID, umeona, tayari huna uwezo wa mchaji chochote, inakuwa ni free of charge.
Okay.
Na unapewa cheti cha kuzaliwa muda huyo huyo in 5 minutes.
Okay. Okay.
Ila kwa upande wa wakimbizi mnalipa. Alafu na kwa upande wa wageni kupewa cheti cha mtoto inabidi uwe na valid ID or valid passport or valid asylum seek. Kwa kusema mtoto wako apate cheti cha kuzaliwa.
Okay.
Na kama hauna valid between two parents, forget, huwezi ukapewa cheti.
Ndio.
Wanakuambia nenda ukafix kwanza vibali vyako, ukirudi ndio upewe cheti cha mtoto.
Upewe cheti cha mtoto.
Ndio.
Bwana, umeweza kupata kile ambacho nitaka ukijue. Unajua kila nchi na sheria zake. As I say before, hata Tanzania tutakuja kufind out, je, mtoto anapozaliwa pale automatically anakuwa Mtanzania au kuna vigezo inabidi akidhi kwanza, au sio bwana? As you say, you are watching new show in town, Swahili Drive, all the way from South Africa, na sisi ndio jukumu letu la kukupa kile ambacho wewe unatamani kukijua.
Tukirudi tena nitakueleza, je, pamoja na kuzaa na South Africa, je, mtoto ni anaingia automatically au kuna visheria vidogo inabidi baba avitimize ndio mtoto awe South Africa? We'll be back. E bwana, unyamwezi ni mwingi lakini upogolo ni mwingi zaidi. All the way from South Africa and you're watching Swahili Drive. As usual tunaendelea pale pale tulipoishia, au sio bwana? Sisi kazi yetu ni kupeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za kigeni. Maswala sijui ya Kiswahili, sijui mlima Kilimanjaro, sijui Mount Meru, Serengeti, Ngorongoro. Bwana, sisi ndio kazi yetu ku make sure kwamba nchi yetu inakwenda kupata watalii wengi sana. Asante sana kwa Wizara ya Mambo ya Ndani na mambo ya Nje kwa sababu wana make sure Watanzania wanapata vibali au wanapata pasipoti ili waweze kusafiri kwenda nchi nyingine kupata changamoto za maisha. So nchini AfrikaKusini wana sistimu yao kama ambavyo nimeweza kukuambia. Tumepiga story awamu ya kwanza ukasikia kwamba masuala ya kulipa damage na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Lakini swali langu ni hivi. Je, unapolipa damage kwa wazazi ni automatically serikali inakutambua na ni mtoto atapewa jina lako serikalini? Bwana Jimmy Fellow, hebu niambie kwanza, je, hiyo system ya wazazi wanaotulazimisha sisi tulipe hiyo damage ni direct kiki kwamba sisi tunaenda kuweka majina yetu ya surname serikalini, inatutambua?
Serikali hawatambui mpaka mfike, mpaka mpeleke vibali serikalini.
Oh, kwa hiyo inakuwa ni issue ya nje ya uwanja.
Ndiyo.
Ehe, alafu
Kwa hiyo kama tulivyoongelea pale, unapopeleka kibali pale Home Affairs kama baba mtoto. Kwa hiyo ukiwa na kibali ambacho kiko out, I mean is not update, kiko valid au kiko invalid, ambapo pale kitu wanachokubali South Africa, wanakubali kibali ambacho kipo valid.
Okay.
Kikiwepo valid, hapo mtoto anapewa surname yako na cheti unatoka nacho siku hiyo hiyo.
Kwa maana hiyo, kama nataka watazamaji watuelewe ni hivi, Home Affairs, mama anapoenda kusubmit zile dokumenti, baba anapo submit naye dokumenti zake, ni lazima iwe valid.
Ndiyo.
Inapokuwa valid ndio mtoto anapewa surname ya baba. Si ndio nimekuelewa hivyo?
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, kama sio haiko valid?
Kama haipo valid unapewa 42 days. Kwa hiyo uende ukatengeneze kibali chako ili uwe kurudi kwa on time, mtoto apewe cheti kitoke na jina lako.
Okay. Subiri kwanza, twende mdogo mdogo ili watu watuelewe.
Usipofanya hivyo,
Bwana Jimmy Fellow. Serikali inakupa tena inakupa option B sasa. Bwana, kama cheti chako, passport yako haiko valid, tunakupa 42 days ka fix passport then urudi hapa na mama.
ndiyo, ili mtoto apewe cheti.
Sasa hapo tena na mama na mtoto, ili sasa mtoto atumie jina lako, si ndio hivyo bwana?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa pale kwa wakati ule serikali haikupi cheti,
Mtoto apewe cheti kwa sababu anakupatia 42 days kwa niaba wewe baba mtoto uende ukafix passport yako.
apewe cheti. Aha.
Unaporudi ili mtoto apewe cheti kinatoka na jina la baba na la mama.
Okay. Okay.
Kwa sababu maana kusema kwenye system ya South Africa ukiwa na kitambulisho kiko valid, system haikupokei, inakureject.
Oh, yani hiyo ni automatically system yani.
Yeah, inakureject.
Inakwambia wewe humu ndani hujulikani.
Kwa hiyo South Africa hujulikani, inakureject. Umeona?
I love this system, you know.
Umeona? Kwa hiyo hata ukipita kushoto ukaenda mjini ukagonga vya mjini, ukienda pale kwenye system pale, bado tu itaonyesha wewe haupo valid kwenye nchi hii. Kwa hiyo inakureject automatically.
Kwa hiyo okay, unataka kuniambia hivi kwa system ya South Africa wameweka system yao moja ambayo ukienda popote pale Home Affairs yoyote ile ukipunch, kama ulipita airport utatokea, kama ulipita Beit Bridge utaonekana, kama uliruka Nyenge itakwambia ujamaa hayupo nchini, si ndio hivyo eh?
Ndio. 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 Kama kawaida. Ndio, ndio.
Na kama uliingia ukapewa hiyo muda wa kuishi na ukaisha, itakwambia, inakuonyesha.
Inakuonesha kila kitu system, ndio.
Ndio system iko hivyo.
Ndio.
Okay.
Bana wa watu nikwambie kitu, hawa watu bana kwenye system wako vizuri sana.
Wamekaa vizuri.
Wamekaa vizuri sana, hawana utani ndugu yangu. Yaani system zao ziko up to date.
Ehe.
Up to date.
Ehe.
Hawana utani.
Eh.
Kwa hiyo vitu vyao vingi sana wao, they don't believe by handwrite. They believe on the system.
Oh, on the system.
Umeona? Kwa hiyo kila kitu, mambo mengi hapa ni kwenye system.
Okay.
Hawana mambo ya maneno, sijui nini. Unajua hata ukutana na changamoto ukikamatwa na immigration mjini. Na ndio maana unaona kuna vipengele pengele South Africa. Unajua nikwambie kitu, polisi system ya immigration yeye hana.
Yeah.
Hata polisi akukamata mtaani kisa kitambulisho, yeye hana system yoyote. Atakachofanya anamuita immigration, ndio kipengele chake. Na immigration yeye habelieve kwa kitu ambacho unachokimuonesha.
Okay.
Ana believe achukue vitu unavyovimuonesha aingize kwenye system.
Okay.
Na akiingiza kwenye system inampa data zako zote. Umeona? Ukiwa umeishi kwa muda mrefu, ukiwa vibali vime expire, system pale inamwambia hebu leta story.
Okay.
Kwa hiyo hapo sasa hamna mambo ya sijui mtoto wa mjomba, sijui ananifahamia, mtoto wa shangazi.
Maneno maneno.
Yeye mwenyewe hana ujanja kwa sababu system pale haimruhusu.
Okay.
Kama nyumbani, si unajua mambo ya nyumbani kule, ule si mtoto wa shangazi, kaka yangu yuko pale, anaingiza tu. Lakini hapa mwanangu, hata wewe baba yako mzazi kwenye system pale hana ujanja.
Kwa hiyo unataka kuniambia system ya South Africa inakutambua pale tu unapokuwa valid. If you don't, system haikutambui.
Ndio. Haikutambui.
Okay. Wamekupa sasa option B. Option C, kama hauja ndani ya hiyo 42 days haujafanikisha, mtoto anakuwa anasimama kwa nani?
Ndio. Mtoto hapa anakuwa anasimama kama kwa mama, kwa upande wa mama.
Kwa wanatoa cheti kwa upande wa mama.
Kwa sababu hawatakubali kuvumilia eti wakusubiria baada ya muda sijui miaka 2, mwaka, hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mtoto atapewa surname ya mama.
Okay.
Utakapojipanga wewe kama baba mzazi, umenisikia vizuri? Ukirudi pale kuna changamoto zingine tena utakutana nazo.
Okay, ambazo ni zipi hizo?
Bwana, wewe umerudi, umeona?
Nimefix passport yangu tayari.
Nimefix. Kwa hiyo bwana, hapa kuna changamoto ya pili. Watakwambia bwana, inabidi utoka pime DNA.
Okay.
Umeona? Wenyewe watakuelekeza wapi utakwenda kupima DNA, majibu wao wenyewe wanaingiza kwenye system. Kwa hiyo upewi.
Okay, upewi wewe yani. Wewe unapewa date tu ya kwenda Home Affairs.
Ukienda kule majibu tayari washaingiza kwenye system, wakipanchi kule mtoto wako, passport iwe valid, mtoto anabadilishwa surname na mtoto anapewa surname, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo kwa kawaida unapewa option tatu. Na kwenye hizo option ukifeli zote mtoto anakuwa anabaki kwa upande wa mama.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake yani wewe kuzaa na South Africa sio assurance ya mtoto wako kutumia jina lako. Kama nakuelewa.
Ndio, ndio.
Unaweza ukazaa na Msauzi na mtoto akabaki vile vile upande wa kikeni.
Ndio. In other words, kwa sababu hapa South Africa they believe ukizaa na South Africa, kwanza ile inabidi ulijue no matter what, ule mtoto ni Msauzi, sio mkimbizi, sio mgeni.
Okay.
Umeona? Mtoto wanampa ruhusa aje kubadilisha uraia au sijui unasemaje, to change the nationality akiwa ameeneza miaka 18, ndio ana uwezo wa kuchuza bana, me I belong to this family, I belong to this country. Ndio ana uwezo wa kwenda pale akamwambia bwana, mimi hapa nabadili national, naelekea upande wa baba yangu, kwa sababu tayari surname inamruhusu, anachagua, hawana tatizo. La vile vile South Africa double national wanakubali.
Oh, okay. Oh, hapo dual citizenship wanakubali eh?
Unaweza kuwa na uraia wa Tanzania vile vile ukawa na uraia wa South Africa. Hiyo hapo imepitishwa.
Okay. Okay.
Umeona, hawana tatizo.
Ah. Ona.
Alafu kuna kitu kingine, vijana wetu wanapotea. Wanajua wakizaa na wanawake wa hapa ndio wanaelekea kupata uraia, na wakati ni kitu ambacho kwenye system hamna.
Okay.
Umeona, unaweza ukazaa na South Africa, uraia bado hujapewa.
Yaani unaweza ukakaa naye miaka na miaka.
Bana, hata zaidi ya miaka 20 uraia hupewi, bado utabakia mkimbizi.
Okay.
Kwa sababu kuna mambo mengi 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 wana demand.
Nchi kama nchi.
Umeona, mambo mengi. Sasa watu wengi wanafeli.
Okay.
Kwa sababu unajua, mimi nimezaa na Msauzi, watoto zangu ni Wasauzi wana miaka 3. Labda naweza nikapitia kwa wanangu ili nichukue Uraia kwa upande wa South Africa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza wanakuambia mpaka mtoto aeneze miaka 18. Na akieneza miaka 18, umeona bado tu kuna mambo mengi, labda wamefanya kazi au anafanya kazi sehemu au anajielewa na nini, mambo kama hayo, umeona ndio changamoto zipo South Africa.
Okay. Okay, kwa hiyo nafikiri ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, utakuwa una enjoy hiki ambacho tunakuletea ili wewe uweze kuelewa kile ambacho nchi hii inavyo balance system yake, au sio bwana? Nachoweza kukuambia tu, kuzaa na South Africa akikupi assurance ya mwanao kutumia jina la Mgombele, kutumia jina la Choa Chande, kutumia jina la Shabani, kutumia jina sijui la Saidi nani, haikupi hiyo assurance. So bwana, nina vingi vya kusummarize kwa sababu napiga story ambazo zinahusu system. Bwana, South Africa iko hivi. Kabla tujaenda upande wa pili, wageni tunapokuwa na watoto hapa, nayo inakuwaje? System ya South Africa iko hivi. Once, yani kuna koo hapa, ukinitafuta mimi hapa unamkuta mpaka babu yangu wa nne kwa mujibu wa system ya South Africa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Ukinitafuta mimi hapa unamkuta babu yangu wa nne alimzaa babu, alimzaa babu, alimzaa babu, alimzaa baba mpaka nikafikia mimi. Sio, unanielewa? So this is a some, wanasema learn through those ambao wameachieve before you. System zetu za nyumbani zinatuangusha sana. Next time maybe watakuja kujipanga. Tuna wasomi wengi ambao wametembea na wanakutana na hizi vitu, au sio bwana? Haiwezekani mimi umri wa miaka 50 leo hii sijui hata koo yangu iko wapi. Yaani mimi kwanza baba yangu hana faili lake, babu yangu hana faili lake, bibi yangu hana faili lake, mimi mwenyewe sina faili langu, dada yangu hana faili. Yaani kila mtu ana faili tofauti tofauti. Sijui unanielewa ninachokizungumza au unielewi? System ya South Africa nikikwambia babu wa nne, watoto wake wote, wajukuu zake wote, wanawe wote, bibi zake wote, wote wanakuta kwenye faili hili moja. Nakosea napatia?
Kama kawaida.
Sasa leo hii ndugu yangu, mimi na mwanangu tu hapa ndio kwanza na miaka 30 na hatuna faili ambayo lipo kwenye system nyumbani. Hivi inakuwaje? Ndio unakuta kwamba mimi nina taarifa zangu, dada yangu ana taarifa zake. Hivi leo hii ukaniambia mimi nikamtafuta babu yangu wanne nampata wapi cheti chake cha kuzaliwa mfano? Au wanangu wa Kigoma wale.
Mwanangu hiyo kali. Unajua kidogo kidogo nikwambie kitu, nyumbani system zetu bado zipo chini.
Ndio.
Umeona ambapo zipo low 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 system.
Yeah.
Kweli inauma sana.
Yeah.
Umeona inauma kweli.
Bwana, pamoja na nia njema serikali tunaamini kabisa days to come mtakuja kutufix, yani ili kwamba wote tusimamie sehemu hii moja. Basi mwanangu, we go to on the break na unaangalia Swahili Drive. Tukirudi tena tutaangalia je, mgeni na mgeni wanapozaliwa, wanapozaa mtoto nchini AfrikaKusini, je, na yeye anakuwa raia wa wapi? Au tunazaa zaa tu? Yeah, bwana, we are coming back.